E bwana, jealous of course ni kitu fulani ambacho kinaendelea kutokea siku hadi siku kwenye real life situation ya kila siku, au sio bana? Na jealous bwana imekuwepo ni kitu ambacho of course kuhappen kwake ni kutokana na namna ambavyo mtu mwenyewe personally anakuwa ameamua kumchukulia mtu mwingine, that's why anakuwa na wivu na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku pia huwa inaleta mazingira mabaya zaidi, haswa ku rise up ugomvi, lakini pia kunyima ile fursa. Sometimes hujua kuna fursa ambazo zinakuwa zinajitokeza ambazo unaona of course wewe unaweza ukawa ufiti, lakini rafiki yako wa karibu anaweza kaa na fiti kwa namna moja nyingine, lakini kutokana na ile jealous ambayo uko nayo au jealous ambayo ako nayo, basi anashindwa kupata opportunity kama hiyo ambayo imejipresent mbele yako kwa namna moja au nyingine, na mwisho wa siku unakuta madili kama hayo, vitu kama hivyo vingi vinakuwa vinaenda different kidogo na wewe kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambacho ni existing kabisa, kimekuwa kikitokea katika maisha ya kawaida, lakini kwa siku ya leo bwana, kimeweza kuhappen pia katika maisha ya masuperstars na macelebrity wakubwa sana kutoka hapa Tanzania, kwa sababu wao pia wana lifestyle fulani ambayo wanakuwa wanaishi. So ile lifestyle sometimes inakuwa ina create ugomvi mwingi, lakini pia mwisho wa siku ina create pia jealous, yani mtu fulani kutaka kuonekana kwamba kukubali kwa sababu zake binafsi, kwa vitu kama hivyo, na hivi vimekuwa vikiwakumba sana kwa asilimia kubwa sana, na mwisho wa siku bwana imeweza kuwakuta pia familia kama familia ya watu ambao wamekuwa ni wabaya sana, haswa Bongo Flava akifanya vizuri katika engo ya music, tukianza na Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ameendelea kufanya vizuri zaidi na kwenda kuiwakilisha nchi katika ukubwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ndiye ambaye amepave the way kwa asilimia kubwa sana, karibia asilimia naweza kampa 99.9 ameweza kuipave the way kwenye game ya Bongo Flava to the world katika ile engo ya kiinternational zaidi, lakini ameweza kumtoa Zuchu ambaye huyu Zuchu ni mpenzi wake na mpaka sasa hivi wapo katika relationship ya kimapenzi na kimahusiano kwa namna moja au nyingine. So baada ya vitu vyao kuzidi kuhappen na kuendelea kubamba kwa namna moja au nyingine, kwa hivi karibuni tumeweza kuona wameenda Dubai, wanaendelea kula bata, wanaendelea kuenjoy kwa namna moja au nyingine na kuhakikisha kwamba ngoma zao ambazo wamekuwa wamezitoa basi zinaendelea kupata views wengi, lakini pia zinaendelea kutengeneza maokoto mengi sana haswa katika digital platform kwa namna moja au nyingine, na ndo wakati mzuri zaidi wa wao kuendelea kuensure kwamba mapenzi yao yapo katika sehemu ambayo ni salama. Lakini mama yake mzazi na Diamond Platnumz bwana, kuna kitu ambacho kimeweza kutokea baina yake na Zuchu ambacho of course kimeweza kuonekana kabisa kwamba kuna ujealous fulani ambao huko hapa katikati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So ujue kuna watu wengi ambao of course wanakuwa na rise up na wahitaji kuweza kuona kwamba mapenzi yenu yanakuwa yanaenda katika engo ambayo inakuwa ni kubwa sana, na moja kati ya watu ambao of course wamekuwa wakionyesha interest kubwa sana ya kutokukubali mapenzi ambayo yanaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, basi ni mamake Diamond Platnumz kwa sababu ya reason zake binafsi, na anaamini kwamba mtu sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz ambaye huyu basi wangeendelea kuwa katika mapenzi wangekuwa nafika mbali zaidi, basi alikuwa ni Tanasha Donna, na ni moja kati ya watu ambao anawakubali sana, lakini pia tunaona reaction ambazo waga zinatokea pindi ambapo Tanasha Donna kuwepo yuko hapa Tanzania, lakini pia akiwa amemleta mtoto wake hapa Tanzania ambaye anaitwa Naseeb Junior Oris, mamake na Diamond Platnumz anakuwa yuko na vibe ambayo ni kubwa sana na energy ambayo ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana, ikionyesha kwamba anapendezwa na uwepo wake, anapendezwa na ile collaboration ambayo inakuwepo kati yake ya Tanasha Donna na mtoto wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz. So yeye anaamini kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz ndo watu sahihi kabisa ambao of course wakiingia katika ndoa basi Wanaweza kafika katika level ambayo ni kubwa sana kimafanikio makubwa, lakini kuwepo kwa Zuchu katika mahusiano na Diamond Platnumz kidogo kuna dosari sana, kutokana na kwamba Zuchu bado hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto. Lakini ukiachana na hiyo, pia Zuchu ni mtu fulani kama ambaye ameenda kwa ambition fulani hivi ya kutaka kutafuta maokoto kwa Diamond Platnumz, kuitafuta ni kama ni tobo fulani hivi la kuweza kupitia ili kuhakikisha kwamba anajitengenezea maokoto mengi sana, ukianza na engo ya kwamba katika promotion inakuwa ni easy sana kutokana na kwamba Diamond Platnumz ni platform kubwa sana. Kwa hiyo ukiwepo naye karibu, obvious basi kuna kismati fulani ambacho unakuwa nacho cha kuendelea kutafutwa na watu wengi, kuendelea kukaa midomoni kwa watu wengi, na mwisho wa siku pia kitu chochote ambacho unakuwa unakifanya kitakuwa kinaenda mjini na mapokezi yake yanakuwa ni makubwa sana, na unajikuta unakuwa unatengeneza maokoto mengi sana kwa kiasi kikubwa sana, na mwisho wa siku lifestyle yako pia inakuwa na change kwa asilimia kubwa sana. So mamake na Diamond Platnumz huwa anatafsiri kuona kama Zuchu ni mtu fulani ambaye ana talent kubwa sana ya kipaji kwenye masuala ya kuimba, yuko vizuri kwa asilimia kubwa sana, lakini katika swala la kimahusiano na Diamond Platnumz hapo ndipo ambapo amekuwa akionekana akipinga kwa kiasi kikubwa sana. So hichi kitu bwana ameweza kukiongea direct na Zuchu akiwepo hapo hapo kwa siku ya leo, na mwisho wa siku kimeweza kumkata sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana. So Zuchu amehisi kama anashindwa kukubalika na mama mkwe, obvious basi kuna jealous ambayo itakuwa ni kubwa zaidi itatokea behind the scene, lakini pia na katika real life ambayo of course itakuwa inamkwamisha kwa namna moja au nyingine ku accomplish baadhi ya vitu na kufikia zile destination ambazo yeye anakuwa amezi create kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imeonekana ikiwa na reaction mbaya sana kwa Zuchu baada ya kuweza kuona kwamba maneno ambayo amekuwa akiongea mamake Diamond Platnumz hadharani kabisa amekuwa kama vile yana ujumbe ambao unafikishwa, lakini ujumbe wake ambao unafikishwa kwake umekuwa ni ujumbe ambao ni negative, lakini pia uko katika indirect way. So obvious tafsiri yake mwenyewe inakuwa inampa mashaka sometimes kuweza kuona kwamba kitu ambacho amekisema huenda kikawa ni kweli au sometimes huenda kikawa ni cha uongo kwa namna moja nyingine. Yani mama Diamond Platnumz hajaweza kumaanisha vile ambavyo Zuchu anakuwa amelipokea ili jambo, na mwisho wa siku that's why kwenye ugomvi ulioweza kutokea hivi karibuni na Diamond Platnumz, Zuchu basi aliweza kuelezea kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea ambavyo hata wanafamilia pia wamekuwa wakimpinga kwa namna moja nyingine. Hilo ni jambo ambalo alifikisha direct kabisa Zuchu na ni la kweli kwa namna moja nyingine, lakini pia limekupo lina mashiko makubwa sana na lina attention kubwa sana haswa kwa Zuchu mwenyewe. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.